Salimie. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Mawaziri wa SMT na SMZ, Waheshimiwa Manaibu Waziri wa SMT na SMZ, Mwanasheria Mkuu wa Serikali SMT, Mwanasheria Mkuu wa Serikali SMZ, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi SMT, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi SMZ, ndugu makatibu wakuu SMT, ndugu makatibu wakuu SMZ, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufika siku ya leo ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa muungano wetu na taifa kwa ujumla. Aidha, ninapenda kutumia fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Makamu wa Rais na uongozi na maelekezo yako ambayo yamesaidia katika kusimamia masuala ya muungano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda pia niwashukuru wajumbe wote wa vikao vya kamati ya pamoja SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano ngazi zote, makatibu wakuu, mawaziri na kamati ya pamoja SMT na SMZ. Aidha, naishukuru sekretarieti ya kamati ya pamoja SMT na SMZ ambayo imeratibu vikao vyote vya kamati ya pamoja SMT na SMZ. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukio la kusaini hati za kuondoa hoja za muungano katika orodha ya hoja za muungano kwa kawaida linatakiwa kufanyika wakati wa mkutano wa kamati ya pamoja ya SMT na SMZ. Hata hivyo, hatukuweza kufanya hivyo kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuzuilika zikiwemo za mlipuko wa virusi vya corona COVID-19, maandalizi ya bajeti ya 2020-2021 kwa pande zote za muungano na kwa sasa mchakato wa uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutokana na sababu nilizozitaja, tunashukuru kuridhia tukio la leo ambalo litakuwa ni la kihistoria katika mustakabali wa muungano wetu. Ni dhahiri kabisa kuwa haya ni mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kikao cha kamati ya pamoja SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano kilichofanyika Disemba tarehe 9 Februari 2019 chini ya wenyekiti wako kiliridhia hoja tano ambazo zilikuwa zimepatiwa ufumbuzi ziondolewe katika orodha ya hoja za muungano. Hoja hizo ni ushirikishwaji wa SMZ kwenye masuala ya kimataifa na kikanda, ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, gharama ya kushusha mizigo bandari ya Dar es Salaam kwa mizigo inayotoka Zanzibar, na utafutaji na uchimbaji wa mafuta ya gesi asilia na utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Sekretarieti ya kamati ya pamoja SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano kwa kushirikiana na wanasheria wakuu wa SMT na SMZ wameandaa hati za kuondoa hoja zilizopatiwa ufumbuzi kwa ajili ya kurasimisha uondoshaji wa hoja hizo katika orodha ya hoja za muungano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kwamba leo tunaondoa hoja tano katika orodha ya hoja za muungano, naomba kuchukua fursa hii kueleza kuwa hoja zingine sita zimepatiwa ufumbuzi, zinasubiri kupata ridhaa ya kikao cha kamati ya pamoja ya SMT na SMZ kama ilivyoainishwa katika utaratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ aya ya 2.2b. Hoja hizo ni changamoto za uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar, uteuzi wa makamu mwenyekiti wa Tanzania Revenue Appeal Tribunal kutoka Zanzibar, uteuzi wa mjumbe wa bodi ya Deposit Insurance Board kutoka Zanzibar, tatizo la usimamizi wa ukokotaji na ukusanyaji wa kodi kwenye huduma za simu unaofanywa na ZRB, kuchelewa kusainiwa kwa mkataba wa ujenzi wa barabara Chake Chake hadi Wete Pemba. Serikali imesaini mkataba na Saudi Fund tarehe 19 Aprili 2020.
Na kuchelewa kusaini kwa mkataba mradi wa ukarabati wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Serikali imeshasaini mkataba na Saudi Fund 19 Aprili 20. Kwa hiyo mambo yako sawa sasa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hoja hizo zimepatiwa ufumbuzi kupitia vikao vya kisekta. Aidha, hoja hizo ziliwasilishwa na kupitishwa katika kikao cha makatibu wakuu ambacho kilifanyika Zanzibar tarehe 2 Disemba 2019. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaendelea jitihada za kuhakikisha kuwa hoja zilizobakia zinatafutiwa ufumbuzi. Tunategemea baada ya serikali mpya SMT na SMZ kuingia madarakani, vikao vya kamati ya pamoja vya SMT na SMZ ngazi zote vitaendelea kufanyika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kueleza maneno haya, naomba kumkaribisha makamu wa pili wa rais kutoka Zanzibar na yeye aje atoe salamu zake. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili kutoka Zanzibar, karibu.